Tamasha, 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 tamasha. Abkham. Tamasha hili tamasha ni letu la ufunguzi wa hii studio yetu ya kwake JS Studio, ya JS Studio, ya JS Studio. Tamasha, tamasha hili tamasha ni letu la ufunguzi wa hii studio yetu ya kwake JS Studio, ya JS Studio, ya JS Studio. Tamasha.
Mimi ni producer na kabla ya kuingia kwenye producer awali nilikuwa ni mtunzi wa nashidi na msomaji wa nashid. Kwa hiyo ikanivutia kutokana na kutunga yangu nashid na usomaji wangu, nikahisi kwa nini kila siku niende kwa kurekodi wakati mimi mwenyewe nina uwezo na nina idea ya kufanya masala, nikaamua kufungua studio yangu. Studio ni vifaa na utendaji kazi, lakini halikadhalika unaweza ukawa una vifaa lakini utendaji kazi ukawa ni mbovu. Ukweli kwa wasichana au watoto wa kike inavyotakiwa kidini, akishabaligh, akishafikia umri wa miaka kiufupi, akishabaligh basi hatakiwi tena kuingia katika tasnia ya nashidi, kwa sababu hapo inakuwa sauti yake haipo katika hali ya stara. Kwa hiyo hatakiwi kuendelea kwenye kusoma nashidi. Kama ana ujuzi basi anaweza kutumia ujuzi wake, yani akawa mwalimu kwa wanafunzi wanaoingia kwenye tasnia ya nashidi, anaweza kuwafundisha kwa sababu anaelimisha na wengine. Changamoto tunazopitia kwenye kutunga nashid na kurekodi nashid ni nyingi mno. Labda kwenye utunzi. Utunzi ni mgumu sana kukaa kitako kaanza kutunga kuyapangilia mashairi. Anatokea mtu anakuambia nitungie, nitakupa kiasi fulani, lakini ukishamtumia yale mashairi hakuna kitu hakutafuti tena kwa sababu shida yake imeshamaliza. Lakini pia kwenye kurekodi kama tulivyozungumza awali, vifaa ni gharama na muda pia ni gharama. Mtu utakuta unamwambia 30,000 au 40,000, anakuja kuletea 10,000, 15,000. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana tunayokutana nayo kwenye kurekodi nashid. Wito kwa vijana ambao hawajaingia kwenye tasnia ya usomaji nashid, basi waingie, kwa sababu ni raha sana kwa kweli. Mimi mwenyewe najisikia raha kusoma nashid. Halikadhalika unajiepusha na mengi mengi sana mabaya huko mitaani na unawapa wengine ujumbe zilizokuwa nzuri zinazostahili kutolewa katika dini.
Uzinduzi huu kwa majina wananiita Abubakar Khamis Mjaka, hilo ndio jina langu kamili, lakini jina langu la tasnia hii ya nashidi natumia jina la Abkham. Kwanza upo kwa ajili ya kuweza kuitangaza studio zaidi, kwa ajili ya maslahi zaidi ya studio, na pia vile vile japo kwamba imechanganya shughuli mbili, lakini zaidi ni studio. Sasa nikiwa mimi ni mushidi, nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kusupport studio hii, na kiufupi ni studio ambayo tunaipenda sana, na ndio maana mpaka tumetoka mbali mpaka tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kusupport hichi kitu.
Kwa majina naitwa Khamis Khalfan Khamis. Lengo kuu la kuweza kufungua studio hii ni lengo la imefunguliwa ni kwa lengo la kuelimisha jamii. Naam, tayari nimeshazindua album hivi wiki iliyopita na imepiga kwa jina la Nuru ya Moyo. Inasikika huko katika channel yangu ya YouTube Bin Khalfan. Na mpaka sasa ndio ipo inafanya kazi. Matarajio yangu awe mwema mke wangu alonijalia Mungu katika maisha yangu, awe kwenye moyo wangu na hata machoni mwangu, mimi nimwite mke wangu naye aniite mume wangu. Wito wangu vijana wasiache kusoma nashidi, waje wasome nashidi. Hizi ni kazi ambazo hazina matatizo yoyote, yani ni kazi ambazo zinapokelewa vizuri kwa jamii na watu wanazipenda sana. Kwa hiyo nawashauri vijana wasome nashidi.
Kwa jina naitwa Yuzar, ni miongoni mwa mwishidi kutoka hapa visiwani Unguja. Leo nimejumuika na mwishidina katika uzinduzi wa album au uzinduzi wa studio ya JA Studio ambayo inapatikana hapa Kihinani. Tuko pamoja na kumpa support mwenzetu kijana ambaye amefanya jambo hili muhimu. Wito wangu kwa vijana ni kwamba tuendelee kumuunga mkono, Tusikize nashidi kivutio cha halali, lakini vile vile tujumuike na sisi kuimba pamoja inavyohitajikana. Waweza kuwa huoni ingawa waangalia, ziko wazi za komboni, macho umeyakodoa.
Tamasha ni letu la ufunguzi wa studio yetu.